Ni ardhi hii ya ekari 134 ambayo kwa karibu mwezi mmoja sasa imegonga vichwa vya habari. Hii leo maseneta watatu wa muungano wa CORD wakitimiza ahadi yao ya kutoa ushahidi kuhusiana na kile wanachodai ni unyakuzi wa ardhi hiyo na mabwanyenye na baadhi ya viongozi serikalini.
Sasa tumekuja tu leo kutimiza yale ambao yalikuwa yakitakikana tufanye, kuleta stakabadhi zote ambazo tumeacha hapa.
This is a serious matter, and we have agreed with the Commission that we take this matter seriously, and therefore they will look through the documents we have given them. There are aspects of these investigations that we're also looking into historically. Before the Second World War, there were some transactions, and all that we are going to make available.
Hadi kufikia sasa haijajulikana ni nani haswa mmiliki wa ardhi hii, huku wizara na tume ya ardhi zikiwa na misimamo tofauti.
We have arranged for a press conference tomorrow. During that conference, we are going to run you guys through the documents, clarify the salient points, and allow you to seek clarifications.
Yes, indeed, we have received this afternoon some photocopies of documents which we are going to peruse, we are going to study, and they will form part of the ongoing investigations in respect of Karen land.
Kulingana na tume ya ardhi inayoongozwa na Muhammad Swazuri, ardhi hii inamilikiwa na mfanyibiashara Horatius da Gama Ross chini ya kampuni ya Mushanga. Waziri wa ardhi Charity Ngilu, ambaye majuzi alifika mbele ya kamati ya ardhi ya bunge, amesema kuwa haijulikani ni nani haswa mmiliki wake. Alex Kubasu, Citizen Nipashe.